Miongoni mwa wanafunzi wa shule ya msingi Igelehedza iliyopo Ilembula wilayani Wanging'ombe ni pamoja na Emeliano Muhule mwenye umri wa miaka 18 anayesoma darasa la saba.
Watu waje shuleni, wala wazazi wawalete na watoto wao shuleni wasome, wapate elimu ili mambo ya utukutu, ukatili huko mtaani, ukatili wa kijinsia yaishe.
Maisha yana mitihani mingi inayopitisha waja wake, na kwa Emeliano ambaye wazazi wake walifariki na kisha naye kukumbwa na maradhi yaliyofanya ashindwe kwenda shule, aliona ipo haja ya kurudi shuleni kupata elimu ya msingi na kisha kuendelea na hatua nyingine.
Kwa hiyo wewe utakuwa
Mwalimu Aneti Mdong'ala anamwelezea mwanafunzi Emeliano kuwa ni mwanafunzi mwenye kiu ya kujifunza na amekuwa msaada kwa wanafunzi wenzake.
Anashirikiana na walimu vizuri kabisa kulingana na utu uzima wake. Amekuwa akitusaidia sana walimu kwenye kazi za nje hata darasani.
Akiwa shuleni pia anatumia nafasi yake ya kuwa kaka kwa kuwakumbusha na kuwaelekeza wadogo zake kuzingatia dhumuni la kuwepo shuleni.
Na washauri kama tusiwe wasiwe wanacheza cheza darasani, wazingatie kusoma, wawe makini na kusoma.
Mazungumzo yetu na Emeliano yanafanyika katika wiki ya maadhimisho ya elimu ya watu wazima ambayo yameandaliwa na halmashauri ya wilaya ya Wanging'ombe.
Kufanya maadhimisho ya Juma la Elimu ya Watu Wazima kila mwaka, ambapo tunapata nafasi ya kukumbushana na kujenga uelewa wa pamoja juu ya masuala ya elimu ya watu wazima.
Elimu ya watu wazima inachukua mawanda mapana, ikiwa ni pamoja na kutoa elimu darasani, mfano mpango wa elimu ya msingi kwa walioikosa MEMKWA, masomo ya mtandaoni, kozi maalumu, mfano elimu ya mifugo, masuala ya kilimo, masuala ya madawa ambazo zimekuwa zikitolewa, ufundi, uhasibu na kuendelea.
Kalemba, AzamNews, Njombe.